Yes, mambo vipi mtazamaji wa TZ Trends, karibu sana. As you can see, tuko Next Level Studio, ndani ya studio za Next Level, na siku ya leo tumepata bahati ya kupiga story na producer official kabisa wa Next Level Music, huyu hapa ambaye tuko naye. Pengine labda utakuwa unamfahamu tu kupitia zile sound zake ambazo anaziweka kwenye mziki wake na unaendelea kuenjoy, lakini hujawahi kumuona na haujawahi kupata nafasi ya kufahamu lolote lile kutoka kwake. Lakini leo kwa mara ya kwanza kwenye exclusive kabisa ya TZ Trends Media utaweza kufahamu, kwa sababu tutapiga naye story nyingi sana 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 sana, pengine utakuwa utafahamu na utajifunza mengi kutokea kwake, au vipi bwana? Mimi naitwa Mirado, behind the camera yuko director Omari. Nakuaje mzee?
Kama kawa inakuwaje?
Shukrani sana kwanza kwa kutukaribisha mpaka Next Level Studio.
Nakubali, tuko pamoja.
Of course, mtu atakuwa anakufahamu tu pengine kupitia kile sound chako, kile sound boy, lakini hakufahamu kwa jina, hajawahi kukuona na vitu kama hivyo. Jina lako unaitwa nani?
Jina langu kabisa ambalo natumia kwenye viti na nini, naitwa Jacob Mabala.
Lakini ile sound boy
Soundboy ni jina la kazi sasa, unajua unapofika kwenye industry kidogo inabidi tengeneze identity fulani ambayo kidogo itakuwa ni tofauti na vitu vingine. Yeah, ndio hiyo Soundboy.
ilikuja vipi?
Ni story ndefu kidogo, lakini napenda sana, unajua vitu tofauti tofauti, napenda muziki tofauti tofauti, sound tofauti tofauti. Umeona? Kwa hiyo nilivyofikiria vile, mimi napenda sound, sipendi muziki aina moja. Kwa hiyo napenda sounds nyingi, kuchanganya sounds zile, kwa nikaona yeah, acha iwe Soundboy. Yeah.
Kila mtu ana safari yake unapokuja kwenye in terms of hustling na nini. Tunaweza tukasema sasa hivi upo sehemu ambayo kidogo ina spotlight, inafuatiliwa sana na vitu kama hivyo. I know ulihustle nyuma, ilikuwaje mpaka kufikia kufanya kazi na Next Level Music?
Safari ya kwenye maisha sio ya kinyonge naweza nikasema. Umeona? Sio nyepesi. Yaani haijalishi ni vipi unapitia mambo gani, lakini huwa sio nyepesi. Umeona? Kwa upande wangu mimi binafsi sio ndefu kihivyo, unajua. Sio kama nimeasu kwa muda mrefu sana nini, lakini ni muda ambao naweza nikasema ni muda unatosha kufika mahali ambapo nimefika sasa hivi. Yeah.
Kufanya kazi na Next Level Music na huko ambapo ulikuwa umetoka, ni vitu gani ambavyo vimeongezeka sana kwako?
Vitu vingi sana. Kwanza experience imeongezeka kwa sababu hapa nakutana na wasanii ambao wamesharekodi na producers wengi wa nje ya nchi na ndani ya nchi. Umeona? Producers wakubwa, wadogo, yani tofauti tofauti. Kwa hiyo napata experience tofauti tofauti kutoka kwa wasanii. Pia nakuwa na kazi nyingi za kufanya. Kwa hiyo inanisaidia nijenga kwenye speed na speed ya kazi, speed ya mawazo, kufikiria ideas, kucreate kitu kipya pia, unaona. Kwa hiyo utofauti wa Next Level na nikokuwepo mwanzo kwamba sasa hivi nime move. Yaani kuna vitu vimeongezeka kama hivyo speed, experience. Pia watu wamezidi kuniamini, wamezidi kunifahamu. Yeah.
I wanna know kuhusiana na pressure ya pale ambapo unafanya kazi na msanii mkubwa kama Rayvanny na anakuamini, unamaliza ngoma yake na ngoma inaenda mjini, watu wanaifuatilia. Pressure yako kubwa inakuwaga nini wakati mna record?
Kwanza ambacho mimi nafikiria kwanza ni kutengeneza kitu kizuri kwanza. Kwa hiyo sometimes pressure inakuwepo kama bado hauna uhakika na unachokifanya. Lakini by the time natengeneza kitu afu nikaamini kwamba hiki ni kizuri, basi naanza kuenjoy ninachokifanya. Kwa hiyo kazi inaenda vizuri. Yeah.
Utofauti wako na maproducer wengine ni nini? Kwa sababu kila producer naamini ana vitu ambavyo huwa anavitumia na anaamini hivi viko tofauti na mwingine, na hata ukisikiliza tu kwa mara ya kwanza unasema huu ni mziki wa fulani, huu ni mziki wa fulani. Utofauti wako na maproducer wengine ni nini? Yaani ni vitu gani ambavyo unavitumia sana ambavyo vinakutofautisha wewe na maproducer wengine?
Binafsi mimi napenda sana kwanza kwenye muziki wangu napenda sana matumizi ya guitars. Gitaa napenda sana. Nipige gitaa pia napenda percussion za kiasili sana. Yaani kama vile zile tumba, simela vingoma ngoma vile. Napenda sana vitu vile kwenye beats zangu.
Kwa kama ukifuatilia beat nyingi ambazo nimetengeneza, utagundua hicho kitu, kuna gitaa sana na kuna hizo ngoma ngoma za kiasili sana. Kwa sababu nachanganya changanya ladha tofauti tofauti, unakuta nimepiga labda kuna ngoma zina sound kama ngoma za Kihaya, zingine kama ngoma za labda za Kizaramo, kuna guitars kama za Kibrazili, guitars kama za South Africa, hivyo. Kwa hiyo ni vitu vingi, combination inakuwa ni ya vitu vingi, ila main zinakuwa ni hizo guitars na ngoma za kiasili sana.
Hivi unakuwa unapiga wewe mwenyewe ama ni zile ambazo una sample tu kwenye vitu vya watu huko ambavyo tayari vimeshatengenezwa?
Napenda kupiga mwenyewe. Ya, napenda kupiga mwenyewe kwa sababu navifuatilia. Kwa hiyo unajua kitu kama unakifuatilia hakikushindi kufanya. Umeona? Napenda kupiga mwenyewe, nasikiliza, pia najaribu kupiga kitu ambacho mimi nitakifeel. Umeona? Kwamba hii nyimbo inaenda hivi, kwa nipige kitu cha aina fulani. Kwa hiyo natengeneza mwenyewe. Yeah.
Tumeshazoea pia sio kila kazi msanii huwa anaifanya kwa producer wake official. Unakuta labda alianza kwa producer mwingine, alafu unakuta baadaye anakuja na move producer wake kwa sababu tayari wameshazoeana, anajua ni vitu gani anabidi amwekee ili mambo yaende sawa, ndio anakuja kuimalizia. Ni ngoma ngapi mpaka sasa hivi ambazo hukuzifanya wewe direct lakini zikaja kwako ukazifanyia sampling za mwisho mwisho ama ukafanya makeup zile alafu zikaenda sawa?
Ni nyingi. Yeah, ni nyingi. Lakini naweza kusema ni nyingi, ila nyingi hazijatoka. Yeah.
Sasa hivi umefanya ngoma ngapi ambazo officially zimetoka chini ya Next Level?
Ambazo zimeanza kwingine zile zimepita kwangu. Kuna Kiss, ile pia ile ambayo amefanya na Bahati. Ilianza kule, lakini pia baadaye imekuja tumefanya vocals za Ray hapa. Unaona? Kuna na baadhi na nyingine hasa remixes, zile remix. Ukiona remix mara nyingi anachukua kule anakuja anafanya naye, then nyimbo inatoka.
Nyimbo official ambazo Soundboy amezisimamia yeye mwenyewe mpaka zimekamilika na zimetoka?
Yeah, zipo ni nyingi sana. Kwa mfano ile New Chui, ukisikiliza ile New Chui EP, umeona? Ile kuna nyimbo kama Baila, kuna nyimbo kama 1 2, kuna Party. Hizo zote nimefanya mwenyewe, nimemaliza mwenyewe zote. Lakini pia kuna nyimbo kama Sweet alifanya Rayvanny na Gucci kutoka Nigeria. Ile pia nimefanya mwenyewe, nimemaliza mwenyewe kila kitu. Na kwenye hii Flowers 2 EP pia kuna nyimbo nyingi sana. Tena kama Flowers 2 ni nyimbo nyingi sana ambazo nimefanya. Yeah, almost.
Mac Voice?
Pia naye kwa sababu yeye pia ni msanii wa Next Level, kwa hiyo ni nyimbo nyingi pia na nafanya naye sana.
Nyimbo ambazo wewe kama producer umezikubali kwenye Flower 2 na ukaona kabisa hizi ni ngoma ambazo zinastahili kupata hata tuzo ama ziendelee kufuatiliwa zaidi, lakini kwa upande wako umeona kama hazijapewa sikio sana ama hazijaenda vile ambavyo wewe ulitegemea watu wazipe time.
Yeah. Flowers 2 nini? Flowers 2 EP kwanza naikubali yote nzima. Unajua kwa sababu ni muziki fulani mzuri wa kusikiliza, unajua. Ni muziki ambao ukikaa chini ukisikiliza, naamini hautopata nyimbo mbaya hata moja. Kwa hiyo in short tuseme tu EP nzima inastahili tuzo. Kwa sababu nyimbo zote mule ni kali, production nzuri, melody nzuri, maandishi mazuri, boss mwenyewe kaimba vizuri. Kwa hiyo kila kitu kiko sawa. Sioni kama kuna kitu labda ambacho kitafanya nini nyimbo hapana. Kila kitu kiko sawa.
Masikio ya watu wengi ukiwasikiliza wanavyoongea mtaani ni kwamba ukimsikiliza Rayvanny alafu ukaja ukamsikiliza Mac Voice, kuna baadhi ya nyimbo kama yani wanaendana kabisa, ni sauti zao vile ambavyo wanaimba na nini, hata mashairi jinsi ya uandishi na nini, ni kama wanafatana hivi. Hii inatokana na nini? Ni kutokana labda na producers kuwaandalia mziki ambao ni unaendana, ama kutokana na wao wapo karibu muda mwingi ndio inajenga hiyo kutengeneza sound ambayo inafanana?
Kwanza swala la kufanana, mimi naamini ukikaa chini vizuri ukasikiliza nyimbo za Rayvanny na za Mac Voice, asilimia za kufanana ni chache sana. Tena unaweza kusikute kabisa. Sema tu kwa sababu ni mentality ambayo watu wametengeneza kwamba wanafanana, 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 wanafanana. Lakini Ukikaa chini ukasikiliza ukajudge, utagundua kabisa huyu ni Mac Voice, huyu ni Rayvanny. Hata akiimba Mac Voice akaimba na Rayvanny, na tofauti, ila tukisikiliza kwa lengo la kufananisha, of course utafananisha, lakini ukisikiliza kwa lengo la kuangalia uhalisia, wanaimbaji wanafanya nini, utagundua utofauti. Yeah.
Okay. Soundboy ndo tuseme sasa hivi ameanza kusikika zaidi. Alafu tukiangalia tayari kuna maproducers ambao wapo kwenye game, walikuwepo ama ndo wanaendelea kuwepo, wanaonyesha kama game wameshalichoka hivi. Yogo ametangaza yeye kwamba ni anasimama ama anaacha kabisa kuendelea kufanya production, na hatujui, hajatoa sababu. Wengine wakiwa wanasema kwamba pengine labda malipo ya wasanii ndio amemfanya kwamba aone muziki mbona kama unanipotezea muda na vitu kama hivyo. Wewe kwa upande wako unazungumziaje kwanza ukimsikia producer mwenzako anaacha kufanya muziki, au malipo pia ya kufanya production kwa upande wako wewe mpaka sasa hivi amekuwa faida gani na vitu kama hivyo?
Kwanza kwenye production kila mtu ana priorities zake. Kila mtu kuna vitu anapendelea kufanya. Umeona? Vitu mimi naamini kwamba vitu ninavyopendelea mimi, kuna producers wengine hawapendelei. Si unaelewa? Pia vitu ambavyo wao unakuta kuna wao vitu wao wanapendelea, mimi sipendelei. Kwa hiyo inategemea mtu anaacha kwa sababu gani. Inawezekana sababu yake ambayo imemfanya aache pengine ndio sababu ambayo itamfanya producer mwingine aanze kufanya. Si unaelewa? Kwa hiyo inategemea ameamua nini na yeye anataka nini. Kwa hiyo mimi siwezi kaa nikamlaumu mtu umeacha si nini, no. Kila mtu ana moyo wake, kila mtu ana feeling yake, pia kila mtu ana maamuzi yake. Unajua ni maisha, si unaelewa? Ni maisha ambayo mwisho wa siku kila mmoja inabidi aamue njia yake mwenyewe, anaenda njia gani. Kwa hiyo kama mtu akiamua, mimi naamini kwamba alikaa chini katafuta sababu, kaona yeye kwake hiyo ndo sahihi, ndio maana akafikia maamuzi hayo.
Okay. Miongoni mwa maproducer bora kwako, maproducer watatu ambao kwa hapa Bongo unawafuatilia ama unawakubali sana kwenye sound zao.
Kama nilivyokuambia mwanzo, nasikiliza muziki mwingi sana. Kwa ukiniambia nikutajie producer bora watatu, ni wachache sana. Kwa sababu mimi nasikiliza sana muziki mingi na kila mmoja ana kitu chake kizuri ambacho unaweza ukakipata kila mmoja. Kwa hiyo yani watatu ni wachache.
Tuongeze, tuweke wangapi?
List ni ndefu bro.
Au unaogopa lawama?
No.
Bado dogo hakunitaja.
Hapana. Unajua ukweli ni muhimu. Ukweli ni muhimu. Haijalishi mtu atalaumu au asilaumu, lakini ukweli ni muhimu. Ila tu mimi nilivyokuambia producers ni wengi sana. Kufikia mtu ametengeneza mziki, umeusikia, umepigwa kwenye media, watu wamedownload, wamesikiliza, wana play kwenye gari zao nini. Maanake ni mziki mzuri. Na mimi mziki mzuri nafuatilia sana. Kwa hiyo nakutana na producers wengi sana ambao ni bora. Yeah.
Ni msanii gani ambaye wewe unatamani sana kufanya naye kazi, ama wasanii gani ambao unatamani wewe kufanya nao kazi, lakini labda kutokana na muziki umekuwa ni biashara, hamjafikia bado mambo kama hayo, ukaribu na nini mpaka kuzungumzia kuhusiana na nyinyi kufanya kazi, lakini ulikuwa unatamani sana siku moja uwasikie kwenye sound yako, yani wewe kama wewe?
Msanii wa kwanza ambaye natamani sana kufanya naye kazi huwa ni toka kitambo sana. Unajua nilikuwa natamani kufanya kazi na Banana Zoro wa kwanza. Natamani kufanya kazi na Banana Zoro. Japokuwa sio yeye tu, mimi napenda kufanya kazi na kila mtu ambaye anafanya muziki, hasa ambaye yuko talented. Umeona? Napenda sana kufanya mtu ambaye yuko talented. Ila Banana Zoro nimeanza kumsikiza toka niko mdogo, unajua. Kwa hiyo nimekuwa nampenda na mpaka nilianza kujifunza kufanya production, ni mtu ambaye na wish siku moja nje nifanye naye kazi. Japokuwa wengi wapo star, wasanii wengi wanaimba vizuri na nini. Yeye ni mmoja kati ya wengi hao ambao natamani kufanya nao kazi.
Pengine kufanya kazi Next Level, huoni labda kwa namna moja ama nyingine na kuhamisha pia baadhi ya wasanii kukutafuta kufanya na wewe kazi, wakiona kwamba da, si unajua sasa hivi kuna masuala ya utimu, unakuta labda mtu anatokea timu Team Konde, Team Kiba huko, anaona kabisa nikionekana nimefanya pale kwa Next Level bwana na Soundboy itakuwa miayusho. Wewe kwa upande wako umeshaona hiyo kwamba kuna namna ya wewe inakwamisha kutofanya kazi na wasanii wengine?
Sijajua wao wanafikiria vipi, lakini mi naamini kwenye kazi bro, kwa sababu mi niko tayari kufanya kazi na mtu yoyote, na ofisi kama ofisi iko tayari kufanya kazi na mtu yoyote. Kama yeye akihitaji kufanya kazi na Next Level, Next Level ipo, studio kama hivi ipo. Ni yeye tu, swali hilo kwamba anaogopa utimu na nini. Labda sasa shida iwe kwake yeye. Lakini kwangu mimi, kwa management yangu mimi, sioni kama kuna tatizo. Yeah.
Okay. Wakati ambapo Rayvanny anaongeleka sana na kusemekana kwamba pengine akaondoka kwenye lebo yake ambayo ndio imemkuza na imemlea mpaka sasa hivi, Rayvanny ana tawi lake yeye kama yeye amefungua record label yake Wasafi. Watu wanaongea maneno mengi sana kwamba bana huenda Rayvanny akaondoka pale na vitu kama hivyo, na Rayvanny akiondoka pale ndo tuseme sasa hivi naye mziki wake utakuwa ndo umeisha. Wewe kama producer ambaye upo naye na sasa hivi unafanya naye kazi kwa ukaribu, ulishawahi labda kumsikia Rayvanny akiongelea kwa namna yoyote kwamba mimi nitaondoka pale Wasafi bwana,
Nakumbuka kwa mfano kama ulikuwepo kwenye alifanya ile press conference ile ya kuhusu
wakati anapokea uambassador?
ya nadhani alijibu vizuri sana. Umeona, kwa sababu alisema Wasafi ni familia yake, na akitaka kutoka watazungumza wao na itajulikana, akitoka itajulikana. Lakini mimi binafsi kwenye hilo swala kutoka au kutokutoka, mimi nachojua ni yuko Wasafi, Wasafi ni familia yake, Wasafi ni management yake na ina support kazi zake na ina manage kazi zake. Hicho ndo nachojua mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kama likitokea anatoka Wasafi ni tutajua. Yeah.
Soundboy, una familia?
Familia.
Mzee, ni kwamba umeoa, una watoto, maana kila mtu ana familia. Familia yako sasa wewe kama
Mimi bwana sina mtoto, sijaoa.
mpenzi.
Hapana, mimi mpenzi wangu muziki.
Mpenzi mziki.
Napenda sana muziki bro. Napenda sana muziki. Kwa hiyo vitu vingine vitakuja. Tuendelee kuomba Mungu.
Okay.
Yeah, vitu vingine vitakuja.
Sawa, tuongee na mashabiki wa Next Level Music, tuongee na mashabiki wa muziki wa Soundboy ambaye hawamfahamu kwa sura, lakini mziki wako umezidi kupenya na wanakufahamu kupitia sound yako, lakini walitamani kukuona, walitamani pengine labda hata wawe karibu na wewe ili kuweza kushare na vitu vile ambavyo labda walitamani kuviweka kwenye mziki wako na vitu kama hivyo.
Wanakaribishwa sana. Mimi nipo, ofisi ipo, management ipo. Wakaribie Next Level, tufanye kazi kama hivyo, tushare idea. Yeah, wanaweza wakanicheki mimi, wakacheki manager, wakamcheki yeye, wakacheki ofisi kama ofisi kama kawaida. Yeah, wanakaribishwa.
Okay. Yes, as you can see tulikuwa na official producer wa Next Level Music na tumepiga naye story nyingi sana. Utakuwa unamfahamu tu ukisikia ile Soundboy kwenye mziki wowote ambao unatoka hapa Next Level sasa hivi, akitoa Rayvanny, akitoa Mac Voice, ni familia moja, lakini haujai kumuona mwenyewe. Mchezi tumepiga naye story, ameelezea pia kuhusiana na yeye ufanyaji kazi wake hapa, na hata kama mtu yoyote anatamani kufanya naye kazi, ofisi iko fresh tu. Wewe sasa ambaye unaleta utimu ni wewe, kwa upande wako ndio ulete utimu, lakini yeye yuko sawa kabisa na hakuna tatizo lolote. Mimi naitwa Merado, nikusii sana usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya TZ Trends Media, lakini pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunatumia jina hilo hilo la TZ Trends Media. Lakini itakuwa vyema sana kama utaendelea kutufuatilia vizuri na kwa lolote pale uka drop comment yako na mambo yakawa mareshi kina mwanaume. Mimi naitwa Merado, behind the camera anaitwa Director Omi. Ciao.